Nataka kujibu Dennis, alafu mimi naenda tu. Alafu kuna madhe yetu tunataka kusaidia pale. Tukimaliza tunaenda kusaidia ule madhe. Nasema hivi, mimi ni Kennedy Songa Songa. Umejua kila mtu una support mtu na with a reason. Si hata unaona mimi na support Raila Amolo Odinga juu mimi ni Jaluo na Raila ni Mjaluo. No. Hata msichana anakupenda kulingana na vitu unamfanyia. Kama wewe ni stingy, hakuna msichana anaweza kupenda. Wewe ni mstingy na tena uperform kwa bed, hawezi kukupenda. Hey. Kinataka kusema kijana Wamalwa alikuwa kijana mzuri sana. Raila Amolo Odinga alisema kijana Wamalwa waende na Kibaki. Na walifanya kazi ya maana. Bado tunafanya nini? Tunakumbuka mpaka leo hii. Na huyu anakuja hapa anaanza kupiga Wajaluo. Na mimi nataka tu kusema kweli. Watu wa Western ndio unaweza pata mtu ameoa Mluo mwenzake lakini wanaongea Kiswahili kwa nyumba. Hakuna lugha nyingine. Wanaongea Kiswahili. Hawezi sengenya hata bibi. Anaweza sengenya bibi yake na lugha ya nyumbani na bibi ajui na bibi ni Mluya. Eh? Unasikia sisi wote tunatoka Western na wanaongea Kiswahili. Mimi naweza kutoka Siaya na Kijaluo tupu. Sasa watu wa Western tuna respect watu wa Western sana. Juu watu wa Western peke yake ndio wameleta wasichana wanaweza kaa kwa nyumba. Mtu hata kuacha kwa nyumba una wasiwasi. So long as unga iko hataenda. Hataenda. Nashukuru Mungu sana na ni ukweli. Jaluo hizi fanye kitu kama hiyo. Na hata sisi tunakuwa kuko mbaya sana. Sasa hata kama mtu anakuja anasema watu wa Western mara huu, sisi watu wa Western tunapenda sana na tunaomba Mungu. Mtu wa Western mimi najua hata sasa nikiingia kwa ofisi ya Mudavadi hakuna maneno mingi. Juu ni mtu hata ukiangalia hana maneno tena ufikiri. Sababu gani anasema fikiri? Amesahau Western the largest community hapa Kenya. Lakini wanapewa tu kazi nonsense kabisa. Kazi wako nayo ya maana ni ya speaker. Na speaker anytime unaweza fukuzwa. Ya Atwoli. Atwoli amekaa kutoka 2001 hadi leo hii. Amefanyia watu wa Western nini? Hakuna. Hata sasa anakuja anasema Raila oh, oh. Na Raila ameleta new constitution tunaona mpaka leo hii. Enda Kakamega. Mtu kama Oparanya kama anaweza simama rais, mimi kile Songa Songa nitapigia kura kulingana na kazi anafanya. Mambo ya ukabila wanaletanga hapa mara oh mara nini. Mtu akifanya kazi tukubali, mtu anafanya kazi. Na mtu kama ni failure, sema kubali mtu ni failure. Eh? Sasa RUTO hafanyi kazi. Eh? Ruto is a failure. Sakaja afanya kazi. Is a failure. Kindiki afanya kazi. Is a failure. Eh? Hata ukiangalia hata for example kama ule former governor wa Migori kama wa Homa Bay, Awiti yako anafanya kazi, alikuwa failure. Lazima tuseme tu kweli. Kama mtu afanya kazi, wengine waongeangi kwa parliament. Sasa utalazimisha mtu aongee kwa parliament aongei. Mtu kama Babu Owino anaongeanga. Hiyo ni active. Lakini mahali wa Kenya wamefika, lazima uangalie 2027 vizuri sana. Huyu sasa huwezi toa Farao. Ruto amekanyaga chini, amekanyaga. Kitu lazima tufanye. Mtu anajua anaenda kusimama 2027. Anza kupiga kampeni saa hii. Alafu ya mwisho nataka kumwambia Kalonzo. Kalonzo. Kalonzo, wacha kulialia kama mwanamke bwana. We ati unakaa ni Kimani Ichung'wah unatengeneza vitu gani? Alafu Kimani Ichung'wah ni kama Kalonzo anapiga own goal. Ni Kimani Ichung'wah wanaongea, alafu anamwambia Kalonzo wewe ndiye beba hizi vitu. Kalonzo anabeba hivi. Au unabeba kwani kikombe gani umewin? Eh? Hiyo ndio kwa sababu tunasemanga sisi Wajaluo tunafikirianga sana. Hata ukiangalia mtu anapita pale. Umeshajua ule msichana anafaa kule nini na nini na nini aingie kwa box yako. Eh? Hakuli mchanga. Kuna vile unaenda pale na utamconvince na aingie. Kalonzo ni mtu mkubwa sana hapa Kenya. Yaani kuconvince Kimani Ichung'wah, kijana ya juzi, kijana hajafika hata 40 years, imeshinda Kalonzo. Sasa Kalonzo kuingia president ataingia kweli? Tujakataa kumpigia kura, walitupigia kura, lakini watuletee mtu mwingine. Hata kama Dani Manzi, Dan Kimanzi ama anaitwa Dan nani, anaweza simama. Akuje asimame, lakini huyu Kalonzo naona huyu jamaa ni kigeugeu. Kama pale Kimani Ichung'wah anaandika zile vitu zote. Akishaandika anamwambia Kalonzo, sasa beba. Hadi Kalonzo anabeba hii. Ai Kalonzo, tumekubaliana na hizi vitu kila siku. Huwezi fikiria na Kalonzo ni mtu amesoma. Anajifanya kama mtu hujui kusoma. Bibi anachat na mpango wa kando anasema hiyo ni message ya Safaricom ndio imeingia. Na anasema huyo fala anaenda kazi usiku kuja bwana, kuja uingie. Kalonzo kama mtu amesoma, wewe umesoma na wewe ni lawyer. Behave. Wakamba ni wale watu tumepea respect mbaya sana. Lakini mambo ya Kimani Ichung'wah unapeleka Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah anakupeleka na maji. Achana na asante sana.